الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Watu watatu miongoni mwa waliokuwa kabla yenu walisafiri usiku ukawapeleka pangoni, bimaana uliwaingilia usiku wakiwa karibu na pango. Fadakhalu, wakaingia ndani ya lile pango, sababu ndio sehemu ambayo waweza kujistiri katika wakati ule kutokamana na mvua na baridi wakati wa usiku, hatari ya wanyama. Kwa hiyo wakaingia pangoni kwenda kulala usiku wao ule. Qala fanhadarat sakhratun min aljabali fasaddat alayhim alghar, wakiwa wako ndani ya lile pango kulikuwa na jiwe kubwa katika lile jabali lilianguka na kufunika mlango au mdomo wa lile pango. Lile jiwe likafunika, ikawa hawawezi kutoka. Giza usiku, jiwe limeanguka katika mdomo wa pango na ni kubwa mno, hawana njia ya kutoka. Faqalu, hawa mabwana wakasema na kuambizana baina yao, innahu la yunjikum min hadhihi as-sakhrati illa an tad'u Allah bisalihi a'malikum. Wakaambizana kuwa hakuna cha kuwaokoa isipokuwa mumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali zenu njema, bimaana mutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali njema mlizozifanya kabla ya hapa. Na hii ni njia moja katika njia za kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika Qur'an, Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lilimani an aminu birabbikum faamanna rabbana faghfir lana dhunubana. Kwa mwanzo akataja amali njema yao ya kuamini, kisha ndio wakaomba nini? Maghfira. Kwa hivyo yafaa kwa mja kumuomba Allah kwa amali njema aliyoifanya, kukutawassal kwa amali njema aliyoifanya, amali yake yeye, si ya mwenzake. Kwa hivyo wakaambizana hili jambo, kila mmoja akataja amali njema aliyoifanya. Akaanza wa kwanza, qala rajulun minhum, akasema mmoja wao, Allahumma kana li abawani shaykhani kabiran, ewe Mola wangu, nilikuwa na wazazi wangu wawili wazee, watu wazima. Hawa wazazi wangu wawili, wa kuntu la aghbiqu qablahuma ahlan wala malan, na nilikuwa mimi simtangulizi yoyote mbele yao katika watu, simtangulizi yoyote mbele yao, la watu wangu wa nyumbani wala mali yangu. Bimaana nilikuwa nikiwaheshimu sana. Ma kuntu uqaddimu alayhima ahadan fi shurbi nasibihima min al-labani alladhi yashrabani, nilikuwa simpi yoyote maziwa ambayo huwaandalia kabla yao, hata watoto wangu hata mke wangu simtangulizi yoyote, mwanzo na watanguliza wao. Walghabuq shurbu akhir nahar, ni kinywaji ambacho mtu hunywa mwisho wa mchana, yani kama mfano wa asha yake, chakula chake ndio pale amalizia. Kinyume chake ni asabuh, kifungua kinywa, sema asubuhi, asabuh ambao pia huitwa alfutur, chakula cha asubuhi. Qala fanaa bi talabu ash-shajari yawman falam arih alayhima hatta nama, siku moja haja ya kutafuta kuni ilinichelewesha kurudi. Nikirudi nikawakuta wazee wangu wamelala.
Tafuta tafuta kuni kule, fika wazee wangu wamelala. Aliporudi hivyo, qala fahalabtu lahuma ghabuqahuma fawajadtuhuma naimaini, nikawakamulia maziwa yao na kuwaletea kinywaji cha usiku, lakini nikifika pale nikawakuta wamelala, wamelala kabisa usingizi wa usiku. Qala fakarihtu an uqidhahuma wa an aghbiqa qablahuma ahlan au malan, sikupendelea kuwasumbua kwa kuwaamsha, na sikupendelea pia upande wa pili kutanguliza yoyote kabla yao kama ilivyokuwa ada yangu. Qala falabithtu walqadahu ala yadi, nilibakia katika na kile kinywaji mkononi mwangu. Afanyaje? Antadhiru istiqadhahuma hatta bariqa alfajru, na wasubiri tu waamke mpaka ikaingia alfajiri. Mara hiyo alfajiri ishapambauka na mimi nimesimama tu pale. Wasibyatu yatadaghawna inda qadamayya, na watoto walia kwa njaa miguuni mwangu, watoto wangu walia kwa njaa, lakini si watangulizi. Fastayqadha fashariba ghabuqahuma, walipoamka wakanywa sehemu yao ya yale maziwa. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik fafarij 'anna ma nahnu fihi min hadhihi as-sakhra. Kisha huyu bwana hapo akaomba dua, ewe Mola wangu, ikiwa nimefanya hilo kwa ajili ya kukuridhisha wewe, basi tupe faraja katika jambo letu hili, tufariji sisi kwa haya tuliyokuwa nayo, kwa hili jiwe lililofunika mlango wa pango. Bimaana muomba Allah subhanahu wa ta'ala aliondoe lile jiwe. Qala fanfarajat shay'an la yastati'una al-khuruj minhu, jiwe lile likajongea kidogo, lakini hata hivyo hawakuweza kutoka sababu ilikuwa sehemu ndogo, lakini angalau kuanza kuingia hewa, wavuta pumzi safi, jiwe likaondoka kidogo. Alipomaliza huyu, qala al-akhar, mwingine akasema, Allahumma innahu kanat ibnatu ammi, Allahumma innahu kanat ibnatu ammin kanat ahabba an-nasi ilayya wa fi riwayatin kuntu uhibbuha ka ashaddi ma yuhibbu ar-rijalu an-nisa. Huyo akasema, ewe Mola wangu, nilikuwa na mtoto wa ammi yangu wa kike, nilikuwa na binti ya ammi yangu, na nilikuwa nampenda sana. Katika riwaya nyingine, nilikuwa nampenda mapenzi makubwa wanayopenda wanaume kwa wanawake. Kwa huyo alikuwa amevutiwa na yule binti ya ammi yake. Faaradtuha ala nafsiha famtana'at minni, nikamtamani akanikataa. Maana mimi namtaka, yeye hataki, bimaana kufanya uchafu. Hatta alammat biha sanatun min as-sinin fajaatni fa'ataytuha 20 wa 100 dinarin ala an tukhalli baini wa baina nafsiha fafa'alat. Kisha ikapita muda mrefu, akanijia na shida, nikampa dinari 120 kwa sharti ni kuwa ni starehe na yeye, akanikubalia hilo kwa sababu ya shida alizokuwa nazo. Asema huyu bwana, hatta idha qadartu alaiha, ilipofikia muda wenyewe, Kuwa kile kitendo sasa naweza kukifanya. Wa fi riwayatin falamma qa'adtu baina rijlaiha, katika riwaya nilipokuwa katikati ya miguu yake, yani tayari ataka kufanya lile tendo la uchafu. Qalat, yule mtoto wa kike akamwambia, ittaqillah wala tafudda alkhatama illa bihaqqihi, muogope Allah na usiondoe pete ila kwa haki yake. Kinaya ya kuwa usifanye hicho kitendo wakati wa kuwa wewe si hujanioa, si halali. Qala fansaraftu anha, aliposikia neno hilo huyu bwana akamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, asema nikajitoa kwake, nikajivuta kando. Wa hiya ahabbu nnasi ilayya, pamoja na kuwa bado ni mtu ninayempenda sana, lakini nikajivuta nyuma. Wataraktu adh-dhahaba alladhi a'taytuha, angalia amempa vipande vya dhahabu 120 vingi, nikamwachia dhahabu niliyompa, nenda nayo, ondoka hapa. Qala Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik fafruj 'anna ma nahnu fihi, ewe Allah, angalia umuhimu wa ikhlas, ikiwa hili nililolifanya nilifanya kwa ajili ya kutaka uso wako ewe Allah, basi tupe faraja katika hili jambo lililotupata. Fanfarajat as-sahratu ghayra annahum la yastati'una al-khuruja minha, lile jiwe likazidi kusonga tena, lakini bado hawawezi kutoka, kama amebakia mmoja. Waqala athalithu, yule bwana watatu akasema, Allahumma stajartu ujaraa wa a'taytuhum ajrahum ghayra rajulin wahidin taraka alladhi lahu wa dhahaba. Huyu bwana asema, ewe Mola wangu, niliwaajiri wafanyakazi na nikawapa ujira wao, isipokuwa mtu mmoja miongoni mwao aliwacha haki yake na akaondoka. Bimaana aliwacha mshahara wake akaenda zake. Fathammartu ajrahu hatta kathurat minhu al-amwal, ujira wake nikauwekeza ukaongezeka ukawa ni mali nyingi sana. Bimaana ule ujira kaufanyia kazi. Fajaani ba'da hin, yule bwana akanijia baada ya muda. Faqala ya Abdallah addi ilayya ajri, akaniambia ewe mja wa Allah, nipe ujira wangu, nikuachia hapa ujira wangu, naomba nipe mwenyewe. Faqultu, nikamwambia, kullu ma tara min ajrika min al-ibli walbaqari walghanami warraqiq, kila unachokiona hapa mbele yako ni ujira wako, ngamia, ng'ombe, mbuzi na watumwa, vyote hivi ni vyako. Faqala ya Abdullah la tastahzi bi, yule bwana akamwambia, ewe mja wa Allah, usinifanyie mzaha, usinitanie, mimi nimekuja kutaka ujira wangu tu niliouacha hapa miaka kadhaa iliyopita. Faqultu la astahzi'u bika, yule bwana akamwambia, mimi sikufanyii utani, sikutanii mimi wala sifanyi istihza. Qala fa akhadhahu kullahu, yule bwana akachukua kila kitu, bimaana bila ya kuacha chochote. Falam yatruk minhu shay'a, hakuacha chochote, kila kitu mbebe. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhika fafruj 'anna ma nahnu fihi, ewe Allah, ikiwa mimi nimefanya hivyo kwa ajili ya kutaka uso wako, bimaana uniingize peponi nikuone ewe Allah. Fafruj 'anna ma nahnu fi, basi tufanyie faraja wa haya tuliyomo ndani yake. Fanfarajat as-sakhratu fakharaju yamshun, Jiwe lote likafunuka pale, likaondoka njiani, wakatoka katika pango wanatembea au enda zao.
وما هذه الحياة الدنيا.